Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatatu njema ambayo Bwana ameifanya. Tunaenda kujiweka wakfu kwa Mungu wetu kwa ajili ya baraka za wiki nzima na ulinzi wa wiki nzima kwa ajili ya mimi na wewe, wewe na watoto wako, wewe na mali yako, wewe na kazi zako, wewe na mwenza wako. Bwana anaenda kuiweka alama ya kutengwa kwako kwa ajili ya kulindwa na Bwana. Tunapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya kujiweka wakfu, Mungu alisema, akamtuma Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wajiweke wakfu wao na ndugu zao ili nipate kuwabariki. Bwana alikuwa akitaka kulibariki taifa la Israel, akasema lazima wajiweke wakfu. Ni kanuni ya Mungu kuwatenga watu katika ulimwengu wa roho, kutengwa ili ufanyike baraka. Anasema waambie wana wa Israeli wajiweke wakfu ili nipate kuwabariki. Kuna nguvu ya kutengwa ili ufanyike baraka. Lazima utengwe katika ulimwengu wa roho. Unapotengwa katika ulimwengu wa roho, identity yako, utambulisho wako ni tofauti kabisa. Wote tunaonekana barabarani tunatembea kama kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho identity zetu ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa. Utambulisho wetu ni tofauti. Shetani anavyotuangalia ni tofauti. Siku moja nilikuwa najiuliza swali tu nilipokuwa kwenye ibada. Mara nyingi mapepo huwa yanasema yananichukia, hayataki hata kusikia ninapoongea. Yanasema hatutaki, yani hata unavyotembea sisi hatutaki. Yani hayapendi hata anaporusha hatua zangu napotembea. Nikawa najiuliza mambo mengi sana ya kwamba barabarani tunavyotembea, kumbe kuna wengine hata tunavyotembea ni kero kwa mapepo, hata tunavyoongea ni kero kwa mapepo. Lakini je, ninapoongea, ninapopita mgahawani, ninapopita dukani na kuagiza kitu fulani, je, na tuko wateja watano, si wote sauti zetu zinasikika kawaida? Lakini katika ulimwengu wa roho sauti zetu ni tofauti. Mitazamo yetu, muonekano wetu katika ulimwengu wa roho ni tofauti. Na ndio maana hata tunapotembea barabarani, hujui mchawi ni nani, hujui aliyeokoka ni nani, hujui aliyesimama kiroho ni nani, lakini wote tunatembea tu barabarani. Ama tukiwa kwenye daladala, wote tumekaa kwenye daladala, hawezi jua ni nani ama ni nani, lakini ndani ya daladala wapo wachawi, wapo waliookoka, wapo. Tutatambulika vipi? Katika ulimwengu wa roho tunatambuana. Ni levels tu, ni levels tu. Katika ulimwengu wa roho tunatambuana. Yaani mimi akatize mchawi hapa afu nisimjue, haiwezekani. Nitajua kwamba huyu ni mchawi, yategemeana level za kiroho. Kwa hata yeye akiniona anajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, tunaonana. Lakini katika ulimwengu wa roho shetani pia anakuona wewe, ananiona na mimi, anajua kabisa ya kwamba huyu ni wa Bwana, huyu amejiweka wakfu, huyu tunaweza tukampa ajali, huyu kwa ajili ya yeye hatuwezi kumpa ajali. Katika ulimwengu wa roho mtu mmoja anaweza akaleta madhara positive ama negative. Unaweza wewe ukawa na madhara chanya ama hasi. Unaweza wewe, kwa lugha nyingine, kupitia wewe ofisi yako yote ikawa salama siku hiyo, isiungue moto. Unaweza ukawa wewe na kupitia wewe jengo lisianguke. Yaani kupitia wewe unaweza ukafanya jambo jema litokee. Kupitia wewe ajali inaweza isitokee. Pata picha barabarani, ajali nyingi, mapepo yanategesha ajali nyingi. Wewe utakapopanda hiyo gari na waliopo wote ndani yako ni salama, kwa sababu wewe umebeba dhamana ya ulinzi, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu gari ulilopanda wewe. Hasa na nani mwingine amepanda haijalishi, lakini ulilopanda wewe Mungu hawezi ruhusu lipate ajali, kwa sababu umejiweka wakfu. Tumepata shuhuda mbalimbali tukiona jinsi ambavyo Mungu anawahudumia watu, alafu anawashuhudia ya kwamba hii ni kwa sababu ulijiweka wakfu.
Vipi kama hakujiweka wakfu? Nini maana yake? Mtu mmoja anaweza kaleta baraka, mtu mmoja anaweza kaleta uharibifu. Yani kupitia mtu mmoja pia uharibifu unaweza ukaingia. Mfano, unaweza ukaona jinsi ambavyo Yona alipokuwa kwenye ile merikebu, nini kilitokea? Watu walitupa shehena nyingi kwenye maji, kulikuwa kuna dhoruba kubwa. Baadaye wakapiga kura, kwani ni nani anayesababisha matatizo yote haya? Kura ikamwangukia Yona. Yona ikabidi atoswe baharini ili kuwe na salama kwenye merikebu. Nini maana yake? Mtu mmoja anaweza kaleta baraka, mtu mmoja anaweza kaleta uharibifu. Lakini tunapojiweka wakfu kwa Bwana, tunaruhusu mambo mema kutujilia. Shetani na yeye yuko kazini. Biblia inasema ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu kummeza. Anaangalia nani ana wakfu, nani ametengwa, nani ni wa Bwana, nani amelindwa, huyo siwezi kumgusa, nani hajalindwa, huyu tunaye halali naye. Kwa hiyo yamkini na wewe aidha ulitembea kwenye daladala moja ukawa salama kwa watu wengine, ukawafanya wengine wawe salama. Leo unapojiweka wakfu kwa Bwana, utasababisha ofisi yako iwe salama, utasababisha watu wanaopanda kwenye daladala ama watu unaoona nao wawe salama, kwa sababu ya ile alama katika ulimwengu wa roho ya wewe kujiweka wakfu. Unapojiweka wakfu katika kwa Bwana, unatengwa kwa ajili ya kubarikiwa. Zipo baraka ambazo Mungu ameziratibisha. Zipo baraka za dakika, sekunde, zipo baraka za masaa, zipo baraka za siku. Unapojiweka wakfu kwa ajili ya wiki nzima, unajiweka alama kwa ajili ya kubarikiwa wiki nzima. Kila baraka ya kila sekunde, ya kila dakika, ya kila saa, ya kila siku haitakupita, kwa sababu umejiweka wakfu kwa Bwana ili upate kubarikiwa. Kwa tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, ni ulinzi mkubwa sana kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mwenza wako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili hata ya ndugu zako. Kuna ndugu zako wanapona kwa sababu umejiweka wakfu wewe. Wanasema huyu ni dada yake na mtu fulani. Mbingu zinaona kabisa huyu ni kaka yake na mtu fulani. Mbingu zinasema huyu ni mtoto wa mtu fulani. Maana yake nini? Usalama wa kujiweka wakfu kwako unaenda kuangukia na kwa wale wanaokuzunguka na kwa nyumba yako. Unaweza ukajua mpango wa shetani ni kila kitu kuharibu. Biblia inaeleza kwamba mwivi haji, ambaye ni shetani, ili aibe, aharibu na kuua. Maana yake ni nini? Kazi ya shetani anapotuangalia hana jema. Kazi yake ni kuiba, kuua na kuangamiza. Yeye kazi yake akikuangalia wewe, anawaza kuiba, kuua na kuangamiza. Yeye akiwaangalia watoto wako, anaangalia kuiba na kuua na kuangamiza. Kwa saizi anavyoona hii ibada inaendelea, anafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba uisikilize ibada. Kuna wale wengine ambao tayari wameshabanwa ibada hii hawajaweza kuisikiliza, akasema wacha mimi niondoke zangu. Kuna mwingine anaisikiliza, anaiona ibada imeingia, anaacha nana, sasa nitasikiliza baadaye. Yote ni mipango ya shetani hiyo. Akipigwa tukio la shetani ndio anakumbuka sikusikiliza ibada. Mwingine amefanikiwa kama hivi wewe unanisikiliza sasa hivi, umefanikiwa kusikiliza ibada, lakini shetani atakubana usikamilishe ibada yako kwa sadaka, kwa sababu sadaka katika ulimwengu wa roho ndio inayotambulisha ibada. Ibada haitambulishwi kwa haya maneno unayoyaongea. Ibada inatambulishwa kwa ile sadaka utakayoiachilia, ndio itakayoyatambulisha maneno haya nayoyaongea katika ulimwengu wa roho. Neno ninaloliongea kwako na kulitabiri kwako katika maombi, hilo neno litatambulishwa na sadaka utakayoiachilia. Katika ulimwengu wa roho sadaka ndio inayoangaliwa, na ndio maana hata ukiangalia kwa wachawi, wachawi wanatambulikana kwa aina ya sadaka na ukubwa wa sadaka. Ndio wanatambulikana kwa aina ya sadaka, sio kwa majina yao. Majina yao hayapo kwa renki zao ama vyeo vyao havipo kwa majina walio nayo. Renki zao zipo kwa sadaka walizoziachilia. Kwa katika ulimwengu wa roho, sadaka yako ndio inayokutambulisha wewe. Wewe ni nani katika ulimwengu wa roho? Sadaka yako. Je, ibada hii ni ya nani? Ya kwako ama sio ya kwako? Je, maneno haya yaliyotamkwa ni yanakuhusu ama hayakuhusu? Sadaka Ile ndio inayotambulisha. Kwa hiyo adui anaweza akacheza na wewe akakuruhusu usikilize, halafu akakubana kwenye sadaka, aidha ukaachilia sadaka ambayo badala ya kwenda kumbariki Bwana inaenda kukufitinisha na Bwana, kama vile sadaka ya Habili na Kain. Moja ilienda kumfungulia Bwana milango ya kumbariki mtu, nyingine ikamfungulia milango Bwana kumfungia mtu ambayo ni Kaini. Kwa hiyo sadaka pia ni kifaa katika ulimwengu wa roho kikubwa kinachoweza kuitambulisha ibada yako na uhusika wako katika kubarikiwa. Kwa hiyo hakikisha unaikamilisha ibada yako kwa sadaka baada ya kuwa umeisikiliza ibada hii. Kwa hiyo pia mtu mwingine anaweza akawa ni wale watu ambao Jumatatu anatuma tu sadaka ya kujiweka wakfu, anasema najua kitakachoongelewa huko ni kujiweka wakfu. Mbaya sana hiyo, wala usifanye hivyo. Sikiliza ibada vizuri kabisa, uelewe kile Mungu anakisema na wewe siku hiyo, kwa namna gani Mungu amesema na wewe kwenye hiyo ibada, kisha toa sadaka yako. Mungu wangu akubariki sana. Basi tunaenda kujiweka wakfu kwa Mungu leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya Jumatatu njema ambayo Bwana umeifanya. Tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa vile ambavyo umetupa neema ya kuiona Jumatatu. Asante kwa maana utatupa neema ya kuiona Jumapili, hata kuiona Jumatatu tena ya wiki nyingine. Baba, nakushukuru kwa neema kubwa unayoifungulia ndani yetu na milango uliyoiachilia kwetu. Tunakushukuru kwa baraka unazoziachilia ndani ya maisha yetu. Tunaomba neema na rehema zako ziendelee kutufunika katika jina la Yesu. Wacha mkono wako wa baraka uendelee kuwa pamoja nasi ndani ya wiki nzima. Wacha ulinzi wako e Bwana, adui ajapokuja kwa njia moja kwetu, atakapoiona alama ya kujiweka wakfu aondoke mbele yetu kwa njia saba. Uharibifu utakapopangwa kwa ajili ya maisha yetu hautafanikiwa kwa jina la Yesu, katika damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa maana kila anayenisikia anaenda kulindwa na we Bwana. Kila anayenisikia na kujiweka wakfu anaenda kutembea kwenye neema yako Mfalme. Baba, ninaomba wacha nguvu zako ziendelee kutuhudumia wiki nzima, na familia zetu, na malango na maongeo ya nyumba zetu, na wenza wetu, na kazi ya mikono yetu, na watu wanaotuzunguka, watoto wetu, na kila kinachotuzunguka. Wacha nuru yako iangaze katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa. Zile baraka ulizoziamuru, baraka ulizozikusudia, wacha baraka zitufuate, wacha baraka zituandame, wacha baraka ziwe sehemu ya maisha yetu kila siku inapoitwa leo kwa wiki nzima, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana tunapojiweka wakfu unatutenga na mabalaa yote, unatutenga na ajali zote, unatutenga na uharibifu wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema hii, nasi tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa alama katika ulimwengu wa roho uliotuwekea, nasi tunakushukuru kwa ajili ya watoto wetu na mali zetu na vyote vinavyotuzunguka, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaikamilisha ibada hii kwa kujiweka wakfu kwa sadaka yako. Utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.